Aro kaka Nadiri, uko ofisini? Weka loudspeaker afu ita vijana wote assembling point kaka.
Si ndio wanataka?
Nisikilize kaka. Hivi unajua kwamba mvuvi anaweza akavaa nguo zaidi ya 7 afu kukawa hamna nzima hata moja, zote zimetoboka.
Unafikiri natania?
Kesi ishakuwa ngumu kaka. Yaani kama mtu kala sala afu anatafuta kinywaji cha kushushia, mdogo wenu tayari kashatafuta kinywaji cha kushushia huko.
Na wazimu.
Mdogo wenu Chudi aka Freemason, Chudi Freemason kayatimba tayari huko.
Wananijua.
Boda huko kaleta dharau rafiki yangu, kamjibu RTO vibaya. Chuma imechakaa. Chuma vitairi ndo kama hivyo. Chuma vibali haina. Umeona? RTO anamuuliza, vipi huo mwendo sio mzuri, uendeshaji gani? Ehe, mbona vioo viko hivi? Yaani vioo zile side mirror ziko nusu nusu kaka. Unajua kamjibu nini RTO? Anaambia mimi vioo vyangu viko nusu nusu. Mbona bodaboda wametoa kabisa na wanatembea bila vioo? Kaka umwangalie mara mbili. RTO alikuwa na kijiji cha watu wamemfanya vibaya. Tuma hela. Wewe unijui lakini mimi dalali wa kutoa watu polisi.
Mimi nakwambia.
Tuma hela asije mtu. Niko boda hapa ndo namshughulikia. Sasa sikiliza. Namba hii inapokea.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwenye lipa namba. Tumeni mimi uje ufanye nini mjomba? Ufanye nini bwana Nadi? Sikiliza, tuma hela humu. Haina haja ya kuja, mimi nalimaliza hili swala. Wewe mbona mbishi? Ukija gari zote zitafungiwa za kampuni hizi. Amini ninavyokuambia. Hapo wenyewe tumeni hela. Kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama mtu kala sala afu anatafuta kinywaji cha kushushia, ndio mdogo wenu tayari huko.